Shirika la Viwango Tanzania TBS limewatahadharisha wafanyabiashara wa bidhaa za chakula zilizofungashwa yakiwemo mafuta ya kula kuwekwa ama kuanikwa kwenye jua, kwani kunaweza kuleta madhara makubwa ya kiafya kwa binadamu. Ameyasema hayo kaimu mkuu wa udhibiti wa ubora wa bidhaa Baraka Mbajije wakati akizungumza na waandishi wa habari katika ofisi za makao makuu ya TBS Ubungo.
Tumewaita leo tukiwa na lengo la kutoa elimu au kuelezea mambo kadhaa kuhusiana na usalama lakini pia na ubora wa bidhaa, hasa bidhaa za chakula na vinywaji. Kwa hivi karibuni kumekuwa na ongezeko la wafanyabiashara hasa za chakula kuhifadhi bidhaa kwa namna ambayo kidogo inaweza ikahatarisha usalama kwa walaji au kwa watumiaji wa bidhaa hizo. Kumekuwa na ongezeko la wafanyabiashara kupenda kuweka bidhaa nje kwenye jua kinyume na maelekezo yaliyoko kwenye vifungashio ambayo yanakuwa yanaelekeza namna bora ya utunzaji hasa kwa hizi bidhaa ambazo zinakuwa zimefungashwa. Mathalani, wauzaji wengi wa vinywaji na mafuta ya kula huwa wanapenda sana kuweka kwenye jua, na ukiwauliza kwa utafiti wetu ambao tumefanya kupitia ratiba zetu za ukaguzi wa mara kwa mara kwenye masoko, huwa tunafanya kimya kimya bila kutambulika kama ni TBS. Tuliwahoji wengi wanakuwa na sababu moja tu kwamba bidhaa zikiwekwa hapo nje ndipo wateja wanaweza wakaziona. Sasa hiyo ni sababu ambayo ni dhaifu, lakini pia inapelekea kufanya kitu ambacho kinaweza kikahatarisha afya ya walaji. Sasa leo nitaelezea kidogo mambo kadhaa ambayo yakifanywa kwa namna wanavyofanya kwa sasa yanatupelekea tuanze kupata changamoto kidogo kwenye udhibiti, na hivyo sasa pia tutatoa maelekezo ya nini cha kufanya ili afya za Watanzania zibaki kuwa salama. Kuweka bidhaa ya chakula nje kwenye jua ni inapelekea kuharibu kile chakula na ubora wa ile bidhaa unapungua. Hata kama bidhaa haijafika muda wake wa matumizi kuisha, kwa maana ya kuexpire kama ilivyozoeleka kusemwa na wengi, inaweza ikawa imeharibika kabla ya kufika hizo tarehe za kuexpire kwa sababu ya uwekaji kwenye jua. Bidhaa nyingi za chakula, sio bidhaa nyingi, bidhaa zote za chakula ndani yake zina kemikali mbalimbali ambazo ni kemikali za asili kwenye vile vyakula, lakini pia kwa bidhaa za viwandani kuna baadhi ya kemikali ambazo zinaongezwa zikiwa zina lengo zuri tu, aidha kuongeza virutubisho au kuongeza kuweka muda wa kutumika kusogeza mbele kidogo. Sasa zile kemikali zilizoko kwenye chakula ukizihifadhi kinyume na utaratibu ambao uliwekwa kwenye lebo na mtengenezaji au mzalishaji wa hicho chakula, inaweza ikapelekea kile chakula kuharibika haraka. Mathalani, tunafahamu kwa wale ambao wamesoma soma masomo ya kemia, kichochezi kimojawapo au kikubwa sana kwenye mambo ya kemikali ni mwanga wa jua. Tunaweza kuita UV light. Kwa wale walisoma organic chemistry watakuwa wananielewa vizuri. Ukiweka chakula chochote kwenye jua, kwa sababu ya uwepo wa ile miale ya jua, inachochea shughuli za kikemikali ndani ya kile chakula. Hivyo kinabadilika, kinaweza kubadilika kabisa kutoka kwenye kile chakula ambacho tulikuwa tumekizoea kikawa ni kemikali nyingine ambayo inaweza ikaleta madhara kwa walaji, ikiwemo matatizo kama ya kansa na kadhalika. Kwa mfano, bidhaa nyingi za mafuta ya kula, na kwa viwango vyetu vya Tanzania, mafuta ya kula huwa yanaongezewa virutubisho vya vitamin A, na tumeweka hivyo kwa sababu ya kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata chakula chenye virutubisho vyote. Wakati wa kusindika mafuta kuna uwezekano mkubwa sana wa kupoteza vitamin A kwenye zile taratibu za usindikaji. Kwa hiyo huwa wazalishaji wanaongeza vitamin A kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watu wanaokula mafuta ya kupikia haya yanakuwa yana vitamin A ya kutosha. Sasa ukiweka kwenye jua, vitamin A ni moja ya kirutubisho ambacho kinaathiriwa kwa haraka sana na jua. Kwa kuweka kwenye jua mafuta inapelekea kupoteza vitamin A kwenye kile chakula, jambo ambalo Sasa inamfanya mnunuzi anayekununua yale mafuta akose ile vitamini A ambayo alikuwa ameikusudia kuipata kutoka kwenye mafuta. Vitamini nyingine ambayo huwa inapotea kwenye jua au kikutana na mwanga wa jua ni vitamini B2, B2. Vitamini B ziko za aina nyingi, lakini B2 inaathiriwa kwa haraka sana pia na mwanga wa jua. Lakini pia vitamini C ambayo ni muhimu sana pia kwa mwili wa binadamu, nayo inaathiriwa na jua. Kwa hiyo kwa wafanyabiashara ambao wanaweka mafuta ya kula au bidhaa nyingine yoyote yenye virutubisho hivi kwenye jua, wanatupelekea sisi Watanzania tunaokula vyakula tukose hivyo vitamini muhimu ambavyo vilikuwa vimewekwa vizuri tu na wazalishaji. Unaweza kukuta wakati mwingine tunagombana na wazalishaji kwa makosa ya wenye maduka wanaoweka vyakula nje. Hicho chakula ukipima vitamin A utakuta imepungua kwa sababu huyu mtunzaji ameweka nje. Kwa hiyo ndio maana tumewaita angalau mtusaidie waandishi wa habari kufikisha elimu hii kwa Watanzania, hasa hao wauzaji wa vyakula, kuepuka kuweka bidhaa za vyakula nje. Lakini pia chakula kilichopigwa na jua kinapoteza ile ladha yake ya asili kwa sababu ya hizo shughuli za kikemikali zinazokuwa zimefanyika, zimetokea wakati wa kukutana na jua. Kwa hiyo ile ladha halisi huwa inapotea, inapungua. Lakini pia huwa inaweza kazalisha pia kutegemea na aina ya chakula hata harufu zingine ambazo hazikuwa zimekusudiwa kwenye kile chakula kwa sababu ya hizo shughuli za kikemikali. Na kadiri unavyoweka kwenye jua kwa muda mrefu, madhara ndipo yanaongezeka pia yanakuwa makubwa zaidi. Inawezekana ni ngumu kabisa kuepuka kuweka kwenye jua, lakini iwe sio ndio taratibu yako ya kila siku. Kwa mfano, unaweza ukawa unashusha mzigo wako, ndio ukashusha kwenye jua, lakini tunatarajia baada ya muda mfupi utaingiza kwenye godown na kuhifadhi kwenye eneo linalostahili. Na tumekuwa tukielekeza sana wauzaji lakini pia na watumiaji wa bidhaa za chakula, ni muhimu sana kusoma maelekezo yaliyoko kwenye lebo. Ni muhimu sana. Kila lebo ya bidhaa ya chakula ambayo imepitia taratibu sahihi za uzalishaji lazima aelekeze namna ya utunzaji. Utakuta wengine anakuambia ili kitumike vizuri weka kwenye friji. Zingatia hiyo elekezo, weka kwenye friji, kwa sababu usipoweka kwenye friji ule muda wake wa kuisha kama ilikuwa ni miaka miwili kinaweza kuharibika kabla ya hiyo miaka miwili kufika. Ingine anakuambia weka mahala pakavu, hakikisha unaweka mahala pakavu, usiweke eneo ambalo halikuelekezwa kwenye kifungashio. Jambo lingine ambalo pia ni hatari zaidi kwa bidhaa hizi za chakula zikiwekwa kwenye jua ni uwezekano wa kemikali zilizoko kwenye kifungashio kuhamia kwenye chakula. Kama nilivyosema kwamba jua ni kichocheo kikubwa sana cha kemikali kufanya shughuli zake, tunaita chemical reactions. Sasa kuweka chakula kwenye jua, na vifungashio vingi vya chakula vinavyotumiwa ni vifungashio vya plastiki. Jua likipiga kwenye ile plastiki, kuna uwezekano mkubwa wa kemikali zilizotengeneza plastiki kuhamia kwenye chakula. Kwa tunaita chemical migration. Zinahama kutoka kwenye kifungashio zinaingia kwenye chakula. Kwa hiyo anayekula kile chakula hali tena chakula peke yake, anakula chakula pamoja na kemikali za plastiki, jambo ambalo ni hatari na linapelekea ongezeko pia la magonjwa. Inaweza kuwa ni sababu mojawapo ya magonjwa kuongezeka, ambayo hivi karibuni tumeona kwamba kuna magonjwa aina nyingi nyingi ambayo asili yake sio vimelea vya wadudu. Kwa mfano magonjwa kama kansa, asili yake sio kimelea cha wadudu, mara nyingi ni hizi kemikali ambazo zinakuwa zimeingia kwenye chakula kwa namna ambayo haikustahili kuwepo. Kwa hiyo tunaelekeza kwa wafanyabiashara, na ili tu nitoe angalizo. TBS tumekuwa na utaratibu wa kutoa maelekezo kabla ya kuanza kutumia nguvu ya sheria. Sisi tunaamini katika kukuza biashara na kuzilea biashara na kuwaelewesha Watanzania nini cha kufanya. Tunaamini wakielewa zaidi ni rahisi zaidi kuwalinda Watanzania kuliko kutumia nguvu. Lakini sasa kama utaratibu hautabadilika, kuanzia mwezi ujao, mwezi wa tatu, tutafanya ukaguzi maalum wa bidhaa za chakula, hasa kuangalia uhifadhi. Tuna kaguzi za aina nyingi. Tuna kaguzi tunazokagua wazalishaji, tuna kaguzi tunazokagua waingizaji, lakini sasa tunaenda kuwakagua wauzaji wenye maduka, kuanzia maduka makubwa Mpaka wale wanaouza kabisa rejareja kuhakikisha kwamba tunawaelekeza namna bora ya uhifadhi wa vyakula kulingana na aina ya chakula na miundombinu ambayo inapatikana kwenye duka husika. Na kwa wale sasa ambao wataendelea kukaidi, tuna jukumu kubwa sana la kulinda afya za Watanzania. Tutatumia sheria zilizopo kuhakikisha kwamba wauzaji wanauza vyakula kwa misingi inayokubalika, kwa taratibu zinazokubalika kitaalamu, lakini pia na sheria zetu za nchi.